Hal tujzauna, hamkuwa ni wenye kulipwa. Hii hal ni kama vile ma tujzauna illa bima kuntum taksibuna, hamlipwi isipokuwa yale mliokuwa mkiyachuma, yani hamjaonewa, mnaadhibiwa kwa sababu ya yale ambayo mlikuwa mkiyachuma. Na hapa neno dhalamu, thumma qila lilladhina dhalamu, kisha wataambiwa wale waliodhulumu. Ili neno kudhulumu ni lugha ya Qur'ani ikimaanisha madhambi, kwa sababu mwenye madhambi anakuwa amefanya moja kati ya dhulma tatu. Dhulma ya kwanza, kumdhulumu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla haki yake. Kivipi? Kwa kumshirikisha, kwa kuchukua haki yake, kwa mfano ibada, akamwabudu asiyekuwa Allah, au dhulma kwa kutokufuata sheria yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na yeye ana haki ya kutiiwa, sio? Dhulma ya pili ni dhulma ya kuwadhulumu waja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kuchukua haki zao kama ni haki za kimali bila ya ruhusa zao, au kuwadhulumu heshima zao na kuwadhalilisha, hiyo nayo ni dhulma. Na dhulma ya tatu ni mtu kuidhulumu nafsi yake, na hii inakuwa ni kwa madhambi yote anayoyafanya, ameidhulumu nafsi. Inarudi kwenye maana ameidhulumu nafsi yake, au kuidhulumu nafsi yake kwa maana ya kujiua, kuidhulumu nafsi yake, kuinyima haki ya kumjua Mwenyezi Mungu Azza, kuinyima ladha ya kumjua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kuinyima chakula cha roho, mawaidha na masomo ya dini. Kwa hivyo kila asi anaitwa ni dhalim, kila asi anaitwa ni dhalim, na kila madhambi yanaitwa, kila maasi yanaitwa ni dhulma. Na Allah akasema inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa zaidi kuliko hizo dhulma zingine, yani ni maasia makubwa kuliko maasia mengine.